Sheikh Mohamed Said, karibu ndani ya studio za Radio Kheri na umsalimu msikilizaji.
Assalamu alaikum wapenzi wasikilizaji wetu.
Naamini kabisa msikilizaji utakuwa umeisikia na umeitikia salamu ya Sheikh Mohamed Said, lakini kubwa ambalo tumekuitia Sheikh Mohamed Said ndani ya studio zetu za Radio Kheri, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba wewe ni mtafiti katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje, lakini pia katika masala yetu ya dini ya Kiislamu, lakini pia ni mwandishi mashuhuri wa vitabu mbalimbali na makala mbalimbali. Ni mtu ambaye unaifahamu historia ya nchi yetu, unafahamu kwa yani, unaufahamu wa kutosha juu ya historia ya Uislamu hapa nchini kwetu Tanzania. Na takriban sasa bila shaka ni miaka si chini ya 42 44 imepita tangu kuwepo kwa chombo cha Waislamu hiki cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambacho kipo kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu.
44.
Mengi yamezungumzwa Sheikh Mohamed Said katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba BAKWATA inataka kupinduliwa, mufti anataka kutekwa na vitu kama hivyo. Labda utueleze, kwa sababu wewe ni mwanahistoria na ni mtu ambaye unafahamu majambo mengi yaliyopita hapo hapo nyuma kuhusiana na matukio kama haya, hususan ukienda sambamba na kauli ambayo imetolewa na Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naweza nikamuita hivyo, juu ya tukio hilo la kutekwa kwa BAKWATA. Wewe kama mwanahistoria unatusaidiaje katika hili?
Shembukuzi, awali ya yote lazima nikwambie kitu kimoja. Mimi naepuka sana kuzungumza habari za BAKWATA, na mara kwa mara ninapoalikwa katika shughuli wakiniambia hebu tupe historia ya BAKWATA, waambia hapana, si muhimu, tuzungumze mengine ambayo yatakuwa na tija.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mimi nimesikia vile vile hayo maneno ya kuwa BAKWATA inataka kutekwa,
Mhm.
vitisho kuwa Waislamu wasithubutu na kadhalika na kadhalika, kuwa BAKWATA italindwa na Waislamu.
Mhm. Mm. Mm.
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Mhm.
Wakati wa vita vya ukombozi vya Afrika ya Kusini,
Mm.
Nelson Mandela tayari keshafika mahali ambapo kilichobaki ni kukabidhiwa nchi. Kuna mtu mmoja katika wale makaburu, sasa hivi amekufa, anaitwa Eugene Terreblanche, akasema kuwa yeye hawezi kuachia Afrika Kusini ikachukuliwa na Waafrika,
Mhm.
ataanzisha vita.
Mm.
Mandela alipoulizwa alisema maneno haya,
Mm.
akasema huyu Terreblanche na kundi lake la wale mahafidhina wa kikaburu hawapo katika hali ya kuweza kufanya vita.
Mhm. Mm. Mhm. Aha.
Na kwa nini Mandela akasema maneno yale?
Mm.
Kwa sababu mpaka kufikia pale Umkhonto we Sizwe, ambao ulikuwa jeshi la ukombozi,
Mm. Mm. Mm.
wakiita wenyewe mkuki wa taifa, walikuwa tayari wana nguvu kubwa sana.
Mm. Mm.
Fahamu?
Aha.
Sasa leo unapomsikia mtu anapozungumza kuwa ana Waislamu katika BAKWATA, unashangaa na unajiuliza, huyu mtu anaishi dunia hii hii au anaishi kwenye sayari nyingine?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu BAKWATA hawana nguvu yoyote, wala hakuna Muislamu anaweza kwenda kusimama kuitetea BAKWATA.
Mhm. Mhm.
Hili ni dhahiri.
Mhm.
Na kama Waislamu watataka kuichukua BAKWATA, basi wakwenda kuinusuru sio hao Waislamu wanaosema BAKWATA, itakuwa ni serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nakwambia hivi kwa sababu yashafanyika majaribio ya kutaka kuichukua BAKWATA mwaka 92 kama unakumbuka, Waislamu walichukua kabisa, lakini walitoka pale kwa shinikizo la serikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hiyo ni historia ambayo imepitwa. Hivi leo Waislamu wasimame wakaichukue BAKWATA kwa kutaka nini?
Mhm.
Kuna msemo wa Waswahili tunasema, anajiua kwa tamu, ya nini umpe sumu?
Mhm.
BAKWATA Waislamu wamekataa toka siku ya kwanza ilipoanzishwa. Unajua ni kipindi kirefu, na ingawa watu huwa wanawakatalia kuzungumza, maana naona hakuna haja, tushasema sana. Lakini ngoja nikwambie BAKWATA imekuja vipi na kwa nini Waislamu wamekataa.
Aha.
Unajua baada ya uhuru kupatikana, kwanza nikufahamishe kitu kimoja, ni kwa uhuru wa Tanganyika ulipiganiwa chini ya nembo ya Kiislamu. Ile TANU kilikuwa chama cha Waislamu.
Aha.
Hili hakuna mtu anaweza kupinga.
Mhm.
Na Waislamu walikuwa na mategemeo makubwa kwa uhuru kuja, na waliitisha mikutano miwili, 62 na 63, chini ya jumuiya ya Waislamu wa Afrika Mashariki, East African Muslim Welfare Society.
Mm.
Na jambo kubwa walilotaka ni kuanza kuifungua Tanganyika ili ndugu zao wa Kiislamu nao walete msaada kama vile Wakristo walivyokuwa wanapokea misaada kwa kipindi takriban cha miaka 100.
Mm.
Na katika maazimio ya Waislamu, na haya wakiongozwa na Mufti Sheikh Hassan bin Amir.
Wa kipindi hicho.
Kipindi hicho Sheikh Hassan bin Amir
Aha. Mm.
hajapata kupatikana mufti kama Sheikh Hassan bin Amir, kila mtu akimheshimu. Sheikh Hassan bin Amir akisema kila Sheikh Hassan bin Amir wakati wa kugombea uhuru kakaa na darsisha pale mbele kwenye kibla pale, kwenye kanzu yake chini ana kadi za tano.
Aha. Wakati huo anadarasisha msikiti.
Naam, sadakta na kadi za tano, ukitaka takuandikia hapa nakupa.
Aha.
Waulizeni vijana, wazee bado wapo, watakwambieni.
Mm.
Sasa Waislamu wakajilazimia kuwa tutajenga shule nchi nzima, shule za primary, shule za upili secondary, na tutakuja na chuo kikuu.
Mm.
Sasa hili la chuo kikuu hili ndilo lilotia hofu, lilomtia hofu Mwalimu Nyerere. Akaona do, Waislamu wakiwa na chuo kikuu ni kuwa sasa watashika madaraka, kwa sababu wakati wa ukoloni uliwapendelea Wakristo, kwa sababu ukoloni wote Wajerumani, Waingereza wote walikuwa Wakristo. Na haya sisemi mimi, soma kitabu cha Paris Vallon, anasema hofu ikaja, kaingia hofu, Waislamu wameiona nguvu yao Waislamu wakati kudai uhuru, zikaanza fitna.
Okay. Mm.
Kwa ufupi maneno ni kuwa ikaamuliwa kuwa lazima East African Muslim Welfare Society ivunjwe na Waislamu waanzishiwe chombo kingine.
Mm.
Sasa chombo hicho ndio hii BAKWATA ilianzishwa 1968. Waislamu walikataa, hawakukubali, wamegomea toka mwaka 68 mpaka leo. Na ndio maana unaona kila miaka inavyozidi kwenda BAKWATA inazidi kudhoofika.
Hii ya kwamba ile African Muslim Welfare Society ivunjwe kiundwe chombo kingine ni wazo ambalo lilitoka kwa kina nani na kwa misingi ipi?
Ile wazo lilitoka kwa kanisa, ndio pale ukitaka kutafuta mfumo Kristo, wapi ulipata sasa kutamalaki na kushika nchi, ni hapo walipovunja East African Muslim Welfare Society.
Aha. Ah.
Kwa sababu ndani ya East African Muslim Welfare Society wale wote walikuwa wanapigania uhuru walikuwa ndani. Ukitazama picha ya mkutano wa mwisho mwaka 63 ambao ulifanyika hapa zamani, hapa kulikuwa na ofisi ya TSPC hapa karibu na ofisi zenu hapa, ulifanyika pale mtihani. Ukitazama wote wale ni watu ambao walikuwa mstari wa mbele wakati kudai uhuru, na hicho ndicho kilichomtisha Mwalimu Nyerere na ndicho kilichotisha kanisa, kwa lazima nguvu za Uislamu zivunjwe, na hakuna kuvunja ni kuvunja, kwa sababu chuo, uwanja umepatikana, pesa zimepatikana, imebaki kujengwa, na jiwe la msingi aliweka mwenyewe Nyerere.
Aha.
Ziko picha hapa, amesema Sheikh Hassan bin Amir, Hapa yuko Mwalimu Nyerere, hapa yuko Tewa Said Tewa, hapa yuko Shabala cha Urembo. Nyerere anaweka jiwe la msingi la chuo kikuu. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kujenga chuo kikuu cha kwanza hapa, kama tusingehujumiwa. Sasa chombo ambacho kimeanzishwa na sio na Waislamu na kwa nia ya kuvunja Uislamu, vipi Waislamu watakipenda?
Okay.
Wewe mwenyewe nikuuliza Mbukuzi, nini BAKWATA wanaweza kuonyesha kwa Waislamu kuwa sisi tumefanya hiki?
Sheikh Muhammad Saidi, watakuambia kwamba tangu mwaka huo 68 mpaka leo hii hakuna jambo la msingi ambalo limefanywa chini ya BAKWATA.
Na bwana wangu, na kwa katika vitu ambavyo mimi kila nikipita pale BAKWATA makao makuu pale Kinondoni, kinachoniuma kwanza kutazama vile vibanda vinavyozunguka shule ya BAKWATA. Ile shekhe ni fedheha kubwa kwa Waislamu. Kweli Waislamu picha yetu ndio ile. Unapajua pale wewe?
Napafahamu kwa sababu
Umeona zile biashara zilizokuwa pale nje? Kuna vibanda vinauza nguo za kikahaba. Au nasema uongo bwana? Hapana, usisema nasema uongo. Kama nasema uongo mwana,
Of course ni maduka ambayo yapo, ni maduka ambayo yanafahamika.
basi hujatizama picha, utizame. Kweli BAKWATA makao makuu, vibanda vyake vizungukwe na saluni za wanawake kuja kujiremba tena kiharamu, eh? Nakuuliza Mbukuzi, eh? Alafu watu hawa wanasema kuna Waislamu watakuja kuwatetea. Waislamu gani? Mwaka 92 93 BAKWATA ilishindwa kufanya uchaguzi. Kwa nini imeshindwa? Haina pesa. Na sheria msajili inajulikana, kama taasisi imeshindwa kufanya uchaguzi inafutwa. Nani alikuja kuokoa BAKWATA? Pesa za maskofu. Mimi nilikuwepo kwenye mkutano ulifanyika Diamond Jubilee Hall, nilikuwepo. Na alisimamia hii alikuwa Agustino Mrema, wakati ule waziri wa mambo ya ndani. Zikachangwa pesa ya maskofu kuinusuru BAKWATA. Kweli Waislamu tunaweza kufikia udhalili sisi, dini hii ya Allah ikanusuriwa na maskofu, eh? Inaelekea Mbukuzi, hizi habari zijui ni mpya kwako.
Kuna kwa sababu wakati unaizungumza mwaka 1992 93 ilikuwa darasa la 4 la 5 hivi, na Sheikh Muhammad Saidi wakati mkutano huo ukifanyika, maaskofu kuchanga fedha kwa ajili ya kunusuru uchaguzi wa BAKWATA, nyinyi ndio mlikuwa Waislamu ambao mnajitambua,
93 ilikuwa. Naam. Mimi nilikuwa kijana mwanaharakati, alhamdulillah.
mliruhusuje? Mliwezaje kuliruhusu hili kufanyika kiwepesi kiasi hicho?
Tufanye nini? Mbukuzi, nitakwambia sisi wakati ule tushaachana na mambo ya BAKWATA.
Aha. Aha.
Sisi Mungu atamlipa mwalimu wetu Sheikh Malik.
Aha.
Sheikh Malik alipoiona ile hali ya nchi ilivyo, akaanza kuwasomesha vijana. Akawaambia, sikizeni vijana, njia ya kuinusuru dini hii, kwanza Waislamu mwasomeshe kuhusu dhulma. Mtu atakapojua kama ipo dhulma, basi atakusaidia wewe kuidai haki yake. Kama utaidai dhulma haki wakati yule unamdai hajui kama ipo dhulma, kama hajui ipo dhulma, ndio dhulma haipo, yeye atakuwa kwanza kupiga vita wewe. Kulikuwa na jumuiya wa warsha wakati huo, ilikuwa imefanya kazi kubwa sana katika hali ngumu kabisa. Napita vijana, namkumbuka kabisa marehemu Burhani Mtengwa na marehemu Musa Mdidi. Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana, wakipita katika shule hizi kusomesha dini, wakipita misikitini. Toka walikuwa wanakubalika katika misikiti midogo mpaka wakaja kukubalika katika misikiti mikubwa, mpaka ili jambo likaenea. Ikawa sasa sisi BAKWATA haitushughulishi tena, si kitu cha kumshughulisha Muislamu, kwa sababu taratibu tulikuwa tunawaona hawana watu. Kama leo hivi BAKWATA na nani? Kama serikali BAKWATA ingekuwa ishaanguka siku nyingi sana. Lakini pale ndio napokuambia mwanzo wa mfumo Kristo kupata nguvu ni hapo. Na nchi yetu hii ina tatizo moja.
Nitakwambia kitu kitakushangaza. Labda nikuulize, unapozungumza mfumo Kristo una maana gani?
Yaani mfumo Kristo kwa namna ambavyo mimi nafahamu ni aina fulani hivi ya mfumo ambao umetengenezwa ili kuwaongoza Wakristo na wale ambao si Wakristo kuongozwa ndani ya mfumo huo uliopo.
Sadakta. Ngoja nikupe takwimu. Katika bunge la Tanzania, 76% ya viti vimekamatwa na Wakatoliki, Wakristo wa Kikatoliki. Imebakia ngapi hapo?
70%
Na 6,
imebakia 14%, 24.
24. Kila siku mimi ninapohadhiri kote huko mpaka nchi za nje ninapokwenda, ninapofika na hapo huwauliza ile hadhira yangu, niambieni 24. Hiyo 24 wamegawana kati ya Wakristo wa madhehebu mengine na Waislamu. Sasa Mbukuzi nakuuliza, baki mikote nikihadhiri, nikifika hapo muuliza mtu, hebu kisia mgao wa Waislamu katika ile 24, 24% ni ngapi? Sasa nataka nakwambia, hebu niambie Waislamu ni wangapi?
7% kwa mfano,
Kukosea sana ni 6%.
6%.
Naam.
Aha.
Serikali yote imeshikwa na Wakatoliki na Wakristo wengine,
Okay.
na wanaweza kufanya kitu chochote, na mkono wao utakuwa tabu, huwezi kuuona mkono ule, huwezi kuuona, labda katika dharura kama ile ya kuwa BAKWATA sasa inaondoka na Waislamu watakuja kuichukua, itafungiwa hii, haiwezi kufanya uchaguzi. Ndio pale maaskofu wakatoka. Na nani alisimama kusimamia hiyo? Mkatoliki Agustino Mrema. Unaona? Unaona siasa za kwenda. Sasa anaposema mtu akazungumza habari hizi za BAKWATA kuwa Waislamu watasimama waitetee, Waislamu gani hawa kutetea BAKWATA? Nadhani hapo nimekujibu na umeelewa.
Kuna kitu ambacho kimezungumzwa katika hilo tamko la kwamba Waislamu watasimama kutetea BAKWATA.
Naam.
Imeainishwa kwamba ipo misikiti, zipo twarika, zipo madrasa, zawia na vitu kama hivyo ambazo zenyewe.
Sheikh Hassan bin Amir umekufa shekhe wangu. Sheikh Hassan bin Amir anazungumza zawia, anazungumza tarika. Yeye anajua tarika wamefanya nini nchi hii. Asinaje tarika bwana. Asinaje tarika. Sheikh Hassan bin Amir alipofika hapa 1940 kutoka Zanzibar, alikuwa na umri wa miaka 60. Na yeye mtindo wake alikuwa anasafiri mpaka mashariki ya Kongo, Malawi, Rwanda, Burundi. Anafanya darsa, anakaa miezi mitatu, anaacha pale zawia tarika, yalikuwa Kadiria, anasomesha. Hivi watu kwa nini hawashangai wakajiuliza kwa nini TANU ilipoanzishwa tu mwaka 54 ghafla ilikuwa na nguvu, na nguvu hii ilitoka kwa Waislamu? Kwa nini hawajiulizi? Unajua nguvu ilitoka wapi? Zile tarika ambazo zilikuwa katika mikoa, wale muridi wale ndio walikuja kuwa wanachama wa mwanzo wa TANU. Katizame kwenye nyaraka za wanachama chama kama zipo kwenye maktaba ya CCM Dodoma. Wanachama wa kwanza kabisa wa TANU walitoka Rufiji. Ukiacha wa Dar es Salaam, kwa nje ya Dar es Salaam walitoka Rufiji. Na haiwezekani kuwa walitafutwa hivi hivi tu mtaani, wewe njoo. No, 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 hapana, hapana, hapana. Kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir kwa pale anamwambia Said Cha mwenyewe, nenda fulani kamwone fulani, atakupa wanachama. Nafahamu? Sasa leo nataka hawa watu waliopigania uhuru wanataka kuwa najisi kwa mambo ya kipuuzi, kuwa waje wasimame kuitetea dhulma. Watu ambao walisimama Kupigania haki ije. Watu mbona kwa hivi? Kuwa watasimama watu wa tarika leo? Leo watu wa tarika wasimame waihami BAKWATA. Waache kuhami juhudi za Sheikh Hassan bin Amiri aliyefukuzwa hapa kama manake si chochote. Tena wanafunzi wanasema Sheikh Hassan bin Amiri kakamatwa usiku wa manane na kanga kiunoni, ndege ishawekwa pale. Hawa watu hawajui historia. Hao ndio wasimame leo. Ngoja labda niseme kitu kingine. Unao wengine ni umri mdogo, hawajui historia ya nchi hii. Hawa ambao walitumika kuiangusha East Africa Muslim Welfare Society, kuna watu walikwenda mpaka kwa Sheikh Hassan bin Amiri kwenda kuanguka na kulia mbele yake na kuomba msamaha. Mpashaji wangu anasema siku ile Sheikh Hassan alilia sana. Anasema mimi nimemwona Sheikh Hassan akitokwa na machozi analia. Kinachomliza nini? Kwanza nashukuru kuwa hawa wamekuja, wametambua kuwa mimi sikuwasaliti Waislamu. Maana wao walikuwa wanaona vile vyeo kama sijui kitu gani. Kuwa leo wamekuja hapa kabla sijakufa mimi, tusafiane nia. Na hawa ni wanafunzi wangu nikiwasomesha mimi. Leo wamekuja kuniambia shekhe, ulikuwa sawa sawa, sisi ndio tuliwakosea Waislamu. Shekhe alilia sana mbele ya Miritajo. Niite siku nyingine nilikuwa nikupe kisa hiki.
Okay. Okay.
Wanasema watasimama tarika, tarika gani atakasimama? Wanaweza kusimama tarika ya Sheikh Mohamed Ramia pale Bagamoyo kuja kuwahamia hao watu wanaodhalilisha Waislamu. Kama hivyo basi 93 vijana wa Kiislamu walipochukua BAKWATA tungeona hizo tarika kuja pale. Hawa watu wanasema tu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema mdomo haumkatai bwana wake. Hakuna kitu kama hicho, hakiwezi kutokea. Ndio nakurudisha pale pale Madiba alipomwambia Eugene Terreblanche, wewe hauko katika hali ya kuweza kupigana na sisi, na BAKWATA hawapo katika hali ambayo wanaweza kupambana na Uislamu.
Aha.
Ngoja nimalize.
Aha.
Na sina maana kuwa kwa kusema hivyo sisi tunaweza tukahangaika Waislamu kwenda kupambana na BAKWATA, kwa sababu huo ni mtego. Huo ni nini?
Ni mtego.
Ni mtego. Labda ujiulize kwa nini sasa hivi?
Nitakuuliza hilo swali.
Niulize.
Umeelewa? Ukaniambia kwamba ngoja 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 nimalize.
Mbukuzi, samani shekhe wangu, niulize sasa, niulize.
Kwa sababu nitaka kufahamu kwa niaba ya msikilizaji. Kwa nini iwe sasa hivi?
Sawa. Hivi unahitaji kuambiwa na mtu kama Muislamu sasa hivi ana nguvu?
Hili halihitaji kuzungumzwa na mtu.
Hivi haikupi picha huko tutakokwenda mambo yatakuwa vipi? Picha unaipata kabisa. Leo viongozi wa Waislamu nje ya BAKWATA wakisema Waislamu tunakutakeni, njoni Kijongo Chekundu, mahali pa wewe atakuegesha baskeli yako upapati. Fahamu? Ne? Wakisema Waislamu tunaandamana, kuna dhulma tunafanyiwa, tunataka dunia ijue hapa pana kitu gani. Baraza la mitihani inawahujumu vijana wa Kiislamu. Tumeshasema sana. Mwaka 81 warsha walitoa andiko wakaeleza serikali, wamepuuza. Malima kaeleza dhuluma inayofanyika katika Wizara ya Elimu, kapuuzwa. Sasa liko hili, kama Waislamu hamkuandamana katika hili, mtaandamana kwa lipi? Viongozi wanaitwa na IGP, mkubwa wa polisi, msiandamane. Viongozi wa Kiislamu wanasema tutaandamana. Mmetoa kibali tutaandamana, hamkutoa kibali tutaandamana. Na Waislamu wanatoka kwa umoja, na gari za polisi zinasindikiza maandamano ya Waislamu mpaka Kidongo Chekundu. Kinachukua viongozi wa Waislamu kuwapeleka wizarani wakakutane na wakubwa, waziri na makatibu wakuu. Juzi Waislamu wameandamana. Tumeandamana Waislamu, hatakuwa na kibali. Waislamu wafika mahali wanasema, sasa baada ya hapa iwe nini? Kwa sisi tuikubali hali mpaka lini? Kwa tuwe dhalili dhalili mpaka lini? Hawataki kutusikiliza sisi, tutatumia nguvu. Wameandamana bila kibali, na wao wanaijua nguvu Waislamu. Wangetia nguvu pale wangeua watu. Mimi nilikuwa katika maandamano, kaja mtu mmoja ananisalimia, mimi simfahamu. Akaniambia, bwana usinione nimevaa hivi, mimi shekhe, mimi nadarsisha. Akanitajia na jina, mimi ninasoma makala zako, nimetazama DVD zako, na hakika umewaamsha wengi, alhamdulillah. Usinione nimevaa hivi, nimekuja hapa nilikuwa nategemea shari, ndio maana umeniona hivi, lakini utaponikuta kwenye darasa langu sintovaa namna hii. Basi nisema alhamdulillah. Pale kundi kwa kundi niko pale, mnaona la Waislamu wanatoka Temeke, wengine wanatoka Ubungo, wengine wanatoka Kinondoni, wanakuja kundi kwa kundi. Baada ya 15 unashuka na madaladala wanakuja pale, haijapata kuonekana. Anazungumza, anasema atakupambana na Waislamu, si tukapambana na BAKWATA kwa kutaka nini? Hapo tulipofika kwa kutaka nini? Kwa zile ofisi ambazo sawasawa na choo, kitu gani kimebaki katika BAKWATA? Kinachoshukitisha si kitu kimoja tu, kuwa kuna mali za Waislamu zinapotea. Hilo tu linatusikitisha. Lakini wande BAKWATA kutaka nini? Kualikwa Ikulu kunywa chai ndio tunachotaka sisi hicho, eh? Yuko hapa Sheikh Ahmed Haidar, msomi mkubwa kabisa, elimu kubwa kabisa, wala hanunguniki asononeki kuwa siku ya Idi hakuitwa kunywa chai Ikulu. Heshima yake iko juu. Akifika pahali popote watu wananyanyuka kumkimbilia Sheikh Ahmed Haidar kwa ule uchamungu wake na mchango wake kwa Waislamu. Hawa wanafika popote watazama watu wanajua hawa wamepewa jina siku hizi mashehe wa dini. Hii ndio hali.
Okay.
Naam.
Kuna kitu kimoja pale nyuma Sheikh Mohamed Said ulikizungumza kwamba historia yenyewe ya nchi inaonyesha wazi kwamba Waislamu walikuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa nchi hii, na kwa namna ilivyo tulitegemea pengine wazee wetu nyinyi wa Kiislamu ndio mngekuwa katika nyanja za mamlaka na vitu kama hivyo, lakini ipo kinyume.
Naam.
Chanzo cha nyinyi kuwa nyuma na hizi mamlaka katika sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo, labda ni kitu gani ambacho kiliwapelekea mpaka mkawa mpo nyuma na katika nyanja kama hizi?
Ila swali nitalijibu kwa njia nyingine kabisa. Profesa Harub Othman si mtu mjinga. Profesa Harubu ni mtu ambaye amesoma vizuri. PhD. Mimi baada ya kuandika kitabu cha The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, kilipotoka kikatoka kitabu kingine, lakini nadhani cha Sheikh Al-Muhsin Barwani kilitoka kwanza, Conflict and Harmony in Zanzibar. Kitabu cha Al-Muhsini kinasema maneno haya, nasema kuwa Zanzibar yale mapinduzi yalifanyika hayakuwa mapinduzi, isipokuwa yalikuwa mavamizi, na aliyefanya yale mavamizi ni Julius Nyerere mwenyewe, akisema kuwa kuwaokoa Waafrika kwa udhalimu wa Waarabu. Na hii ndio ilikuwa propaganda ambayo ilidumu kwa muda mrefu. Al-Muhsin anasema kuwa si kweli, kilichokuwa kinamuudhi Nyerere pale ni ule Uislamu wa Zanzibar. Sasa kilipokuja kitabu changu mimi kikaenda kwenye nyanja zile zile kuwa Nyerere, uhuru wa Tanganyika umepiganwa na Waislamu, umepiganiwa na Waislamu, lakini ulipopatikana ule uhuru, Nyerere kwa makusudi akitumia vyombo vya dola alivyokabidhiwa na wananchi akaanza kuwahujumu Waislamu na Uislamu.
na kufuta historia yao yote na kuleta propaganda ndani. Nasema maneno kwenye kitabu, maanake kile kitabu kina sehemu tatu. Sehemu ya tatu ya mwisho nimeiita njama dhidi ya Uislamu. Na hii ndo umuhimu wa kitabu hiki. Inaeleza njama ambazo mfumo Kristo pamoja na Nyerere wametumia katika kuwahujumu Waislamu. Mathalan, kuvunjika kwa Afrika Muslim Welfare Society na kuibadilisha historia nzima ya siasa. Leo huoni hata dalili za Uislamu ndani ya CCM, lakini wakati wa tano ukifika tu wewe bila kuambia, ukitizama tu unajua kichama cha Waislamu. Harub aliathirika sana na vitabu viwili. Kwa nini ameathirika? Ni kuwa Nyerere amevuliwa ile nguo kuwa ni mtu mwadilifu, si mdini, na amevishwa mgolole wa udini na chuki dhidi ya Uislamu. Aliathirika sana kwa sababu yeye akimwamini Nyerere, akimpenda Nyerere, kwa huyu mtu hana udini, kama vile sifa ambazo mnazijua. Lakini hiyo ndio nguvu ya propaganda. Sasa mimi nimekutana naye msikiti wa Ibadhi pale, akaniambia, Mohamed, mimi nimesoma vitabu viwili, kile cha Al Muhsin Barwani na kitabu chako. Mimi kimeniathiri sana kuwa hichi kitabu kinamlebunyesha Nyerere katika sura nyingine kabisa, kwa yeye alikuwa na chuki dhidi ya Waislamu, na ndio maana Waislamu leo hawajaweza kupiga hatua. Si kama hivi ninavyokuambia, unaliona bunge limeshikwa lote na Wakatoliki. Utapiga vipi hatua? Pesa zinatoka kwenye serikali zinakwenda kwenye makanisa kuendesha dini yao. Waislamu hawapati chochote. Na Waislamu wakifanya hata juhudi za kurejesha shule pembeni mwa msikiti, wanaambiwa nenda BAKWATA, na BAKWATA watoe kibali. Hawa ambao wanaambiwa Waislamu watasimama kuwatetea. Aliathirika sana. Akaniambia, mimi Mohamed nimekwenda, tumesimama nje ya msikiti ule wa Ibadhi. Akaniambia mimi nimekwenda kwa Nyerere, nikamwambia mwalimu, kuna kitabu hiki cha Al Muhsin Barwani, Sheikh Al Muhsin Barwani na cha Mohamed Said. Hawa watu lazima uwajibu. Endapo hutowajibu, ile heshima yako katika nchi hii itapotea.
Kipindi hicho Mwalimu Nyerere ni yupo hai.
Yu hai.
Aha.
Anaambia Harub Othman, na kuna kitabu chake kimetoka baada ya kufariki kinaitwa Farewell to the Chairman. Mimi ninacho ndani. Umesema kuwa Harubu wakati anakufa alikuwa katika mchakato wa kuandika historia ya Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Nyerere akamwambia Harubu, mimi kwa sasa hivi siwezi kuandika, lakini tengeneze kamati, nitakuja na mimi nitaeleza upande wangu wa habari. Lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia Nyerere akupata kuandika. Labda angetujibu hizi shutuma ambazo mimi na Sheikh Al Muhsin Barwani tumemsukumia kuwa yeye alikuwa na chuki kubwa dhidi ya Uislamu, na ndio maana leo Waislamu wamekuwa tudhalili katika nchi juu ya kuwa walipigania uhuru huu kwa madhumuni ya kuweka haki na usawa kwa kila mtu. Sasa katika hali kama hii, Sheikh Mbukuzi, bado wewe unaamini kuna Waislamu wanaweza kusimama kwenda kuihami BAKWATA?
Hili Sheikh Muhammad Saidi unaweza ukaliamini kwa upande mmoja, kwa sababu haya ambayo unayaeleza yani ni asilimia ndogo sana ya Waislamu ambao wanayafahamu juu ya Uislamu na juu ya uwepo wa BAKWATA na juu ya historia ya hii nchi.
Naam. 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 Mbukuzi, nani kakwambia?
Na nyinyi Sheikh Muhammad Saidi,
Mbukuzi nani kakwambia kama wadogo?
nasema hivyo kwa sababu gani?
Ha?
Kwa sababu namna ya mambo, namna yanavyokwenda inaonyesha wazi kwamba baadhi yetu Waislamu hatuna elimu ya kutosha.
Mbukuzi, hilo unalosema ilikuwa zamani, sio sasa.
Aha.
Waislamu wameamka.
Aha.
Waislamu wameamka shekhe. Leo saizi wewe tangaza hapa, Hayatulamaa wanawatangazia Waislamu Kwa hii mimi nasema tu wasisikie watu wakasema labda tunawaambia kesho baada ya Ijumaa watu wote kila anaweza aje kuswali msikiti wa Kichangani.
Yaani mfano.
Tutakuwa na neno muhimu sana tunataka kukuambieni. Magari yapite pale. BAKWATA hawezi kusema jamani njooni Masjid Faruku, haendi mtu pale. Atizame, asimame huyu anaitwa Mufti, aseme jamani na kuiteni Waislamu, ajaribu tu afa aone kama atakwenda nani pale. Hicho kipimo kidogo tu, eh? Lakini kama narudia, nguvu ya BAKWATA inawekwa na mfumo Kristo. Mfumo Kristo hauwezi kufanikiwa, hauwezi kutawala bila ya BAKWATA. Na ndio maana unapokuja mtu kutaka kuitoa BAKWATA, sasa hii saa ingine inaweza kuwa wanaharakati kwa tunakwenda kuvamia BAKWATA, wanapima kina cha maji tu, wala wanania kutizama itakuwaje, eh? Si umeona kapewa magazeti, kapewa redio, watu sasa sikiliza kesho, ona magazeti yakavyokuja kesho na story kuwa imetolewa ilani itamwagika damu nini. Waislamu hawana muda huo leo. Leo Waislamu baada ya kuja Baraza Kuu la Taasisi na Jumuiya, mambo mengi libara, ingawa serikali haiwatambui, lakini mambo mengi wamefanya kama ila kuamsha Waislamu, kujenga shule hizi. Manake hizi taasisi ndogo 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 ambazo mpaka huko ukenda mpaka huko mikoani zipo. Nenda Mwanza ukatizama Waislamu wanavyofanya mambo. Hiyo hiyo BAKWATA ya Mwanza sio BAKWATA ya Dar es Salaam. BAKWATA ya Arusha sio BAKWATA ya Dar es Salaam. Kwa nini? Waislamu tumeambiana pale Waislamu watakapofanya mambo ya kuendeleza Uislamu wasibughudhiwe, tuwe nao pamoja. Unaona? Sasa hilo naloliona Mfumo Kristo wanajua hii. Hao ni hodari sana. Ni wasomi, wanaijua nguvu ya propaganda. Unajua propaganda unaweza kutumia unavyotaka. Ni kama unga wa ngano. Maridhia kabisa. Unafanya unavyotaka, unafanya unavyotaka. Sasa yeye kama angekuwa na akili angejiuliza, vipi hii? Lakini kweli ni kuwa hakuna mtu atashirika na BAKWATA. Ukweli ukafanya nini BAKWATA ukashiriki na nini? Wakati Waislamu huku tayari wanaunga mkono taasisi zao na mambo yanakwenda. Sisi ni kuziimarisha hizi taasisi. Basi.
Aha. Msikilizaji, na nahitaji SMS yako, nahitaji message yako kupitia 15522, ambapo cha kufanya hivi sasa ni kuchukua simu yako ya mkononi, alafu unaingia sehemu ya kuandika SMS, unaandika herufi KH, unaacha nafasi moja, alafu swali lako, mawazo yako, maoni yako utaandika hapo, na hiyo SMS yako utaituma kwenda kwenye namba 15522. Popote pale ulipo, ukiwa Iringa, ukiwa Morogoro, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa nje ya Tanzania, wewe chukua tu simu yako ya mkononi, ingia sehemu ya kuandikia SMS, andika herufi KH, acha nafasi moja, alafu mawazo yako, maoni yako, kama utakuwa unalo swali, ushauri wowote utaandika hapo, na hiyo message yako utaituma kwenda kwenye namba 15522. Ndani ya studio za Radio Kheri hapa jijini Dar es Salaam tunaye mwandishi mashuhuri, lakini pia ni mwandishi wa makala mbalimbali katika magazeti na ni mtafiti wa masala mbalimbali, Sheikh Muhammad Saidi, tukijaribu kuzungumza naye, kubadilishana naye mawazo juu ya yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna message hapa Sheikh zimeanza kuingia, na wa kwanza ambaye ametuma message anasema asalamu alaikum.
Naam.
Anasema mzee Lowassa alisema nang'atuka sasa, na sisi Waislamu twasema taasisi zote za Kiislamu ziungane na kuanzisha jina jipya kuliko Baraza Kuu la kukandamiza Uislamu Tanzania. Kwa nini twasema tumeichoka BAKWATA? Ni afadhali kuishi na nguruwe kuliko kuishi na BAKWATA. Waislamu tupo, kwa nini tutetewe na maaskofu. Yeye anaitwa Babu kutoka Ismani mkoani Iringa. Nafikiri haya ni kama anachangia fulani katika yale ambayo unazungumza.
Hapo amechangia, sina cha kumwambia, lakini nitamwambia kimoja tu alichosema kuwa tuungane.
Aha.
Kuungana, tumeungana ni kuwa tupo katika baraza kuu la jumuiya la taasisi na jumuiya za Kiislamu Tanzania.
Aha.
Ndio umoja ule, na kila mtu pale alipo, huko Iringa, huko wapi, kina Shaabdi wanafanya kazi kubwa huko. Ndio hivyo tunavyokwenda, kwa sababu hatutaki kutia tena mayai yetu kwenye kikapu kimoja.
Haya, mwingine anasema assalamu alaikum. Hii sijui naisomaje, lakini kwa sababu ndo tayari imetumwa, ngoja nijaribu.
Kali sana.
Anasema
Ifanyie editing, ihariri.
Simba ni simba dume. Aslan katu hawezi kuwa simba. Huyu tulonaye hawezi hata kufananishwa. Aha, kataja neno. Anasema yeye anaitwa Mohamed kutoka Magomeni.
Pita mbele, twende kwenye nyingine, twende mbele kwenye nyingine.
Naenda mbele. Mwingine anasema asalamu alaikum, anaitwa Abdul Maneno. Anasema yeye anapatikana Songea. Kiukweli Waislamu tumechoka na hiyo taasisi, kwani hakuna jema hata moja ambalo waweza ukalinasibisha na hiyo BAKWATA. Anaitwa Abdul Maneno kutoka Songea.
Songea, alhamdulillah.
Aha. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, BAKWATA yenyewe ikabidhi madaraka kwa taasisi za Kiislamu kuepusha aibu. BAKWATA sawasawa na dereva aendeshaye gari bila matengenezo. Hatupendi tuaibike, sababu BAKWATA ni mali yetu. Tuivunje kwa heshima na tutafute jina jipya. Serikali inawanyima Waislamu haki yao. Alafu meseji yake ikawa imekatika, kwa hiyo sikupata kujua kwamba yeye anaitwa nani wala anatokea mkoa gani. Lakini huyu anasema asalamu alaikum, mimi naambia wa alaikum salam. Anasema anaitwa Fatma Abdallah kutoka Tanga. Hivi ni kweli Waislamu twashindwa kuiondoa hiyo BAKWATA? Hii sijui utamsaidia kujibu dada Fatma Abdallah kutoka hapo Tanga. Haya, mwingine anasema KH, kaandika tu KH afu akaacha. Anasema lakini mbona inaonesha wabunge wa Kristo ni wengi kuliko Waislamu? Yeye hakusema kutoka wapi wala kitu gani. Mwingine anasema kuna uvumi kuwa School Haramain ipo katika mchakato wa kuuzwa. Unaandika haya maswali alafu utajibu Sheikh Mohamed Said. Aha. Anasema kuna uvumi kuwa School Haramain ipo katika mchakato wa kuuzwa. Mwingine anasema ni kweli Zanzibar tuna uamsho, nguzo madhubuti, takbir. Akawa ameishia hapo. Asema tufanyeje mfumo Kristo? Naye pia hakusema anaitwa nani. Mwingine anasema asalamu alaikum, kwa nini Waislamu wasiungane kuitoa BAKWATA? Kwa nini isiwezekane? Hakusema pia anaitwa nani. Mwingine anasema yeye anaitwa Saleh, ni mwalimu wa shule Hanang. Itakuwa wapi? Arusha au Manyara?
Hanang ndio Arusha.
Anasema wanafunzi wa Kiislamu hawapati muda wa swala siku ya Ijumaa, mtawasaidiaje? Hii Hanang nafikiri kama sio Arusha basi itakuwa ni Manyara pale. Mwingine anasema asalamu alaikum, mimi nafanya kazi taasisi moja ya BAKWATA. Wallahi watu hawa wanafuja na kuiba hela za Waislamu. Nasema kwa kumwogopa Allah, haya ni yasemayo. Lakini hakusema anaitwa nani. Aha, akaja mwingine anasema asalamu alaikum, BAKWATA haifai kuwepo. Anaitwa Mr. Dengwa. Dengwa unapatikana wapi? Pia hukusema. Anasema kwa nini Nyerere aliunga mkono vita vya Biafra? Anaitwa Abdul Halim kutoka Iringa. Abdul Halim wa Iringa huyo. Kwa nini Nyerere aliunga mkono vita vya Biafra? Mwingine anasema asalamu alaikum, shida ya Waislamu ni umoja, tuwe na umoja insha Allah. Lakini yeye hakusema anaitwa nani. Asema yeye anaitwa Adam Kilango wa Bukoli, Geita.
Je, kama uhuru tumeleta Waislamu, kwa nini tunyanyasike? Je, tufanyeje? Adam Kilango kutoka Bukoli, Geita huko. Yeye anasema anaitwa Makini wa Dar. Nauliza ni mikakati ambayo tunaipanga kuiondoa BAKWATA na mfumo Kristo. Haya. Huyu naye anasema jamani, BAKWATA imetuchosha lakini itaondoka. By Ustadhi Mubarak. BAKWATA baraza la kukandamiza Uislamu Tanzania. Inga tukee. Si inga tukee, sijui itakuwa ni kinyumbani au ni nini hii, sijaifahamu vizuri. Anasema asalamu alaikum, yeye anaitwa Mwahija Ramadhani kutoka Mbeya. Lo, hawa watu wangekuwa waungwana, ni bora wangeachia hiyo nafasi kuliko kusemwa wao kila siku. Mwahija kutoka Mbeya. SMS ni nyingi Sheikh Muhammad Saidi, na mimi hapa nataka nizisome zote hizi kwa haraka haraka, alafu ufanye mjumuisho.
Naam. Ngoja Shemaka, hapo ulipofika Shembukuzi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya yote unaweza kujumuisha kwa neno moja tu, kuwa BAKWATA haina hadhi mbele ya Waislamu. Wala mimi sihitaji kuyajibu ya maswali. Lakini labda kitu kimoja tu ningesema, kwa nini zinataka kuleta chokochoko wakati huu? Waislamu wamesema kuwa wanataka kwenda kufanya maandamano kwenda baraza la mitihani kuliondoa lile baraza kwa sababu kimekuwa ni kigango cha kanisa. Na Waislamu wana ushahidi mkubwa tu, wana ushahidi mkubwa sana kuhusu dhulma ambazo Waislamu wanafanyiwa na baraza la mitihani. Acha haya ambayo wengi wamesoma kwenye magazeti, ziko habari nyingine hazijatoka. Na ndio maana mpaka leo ile kamati sijui tume ambayo imewekwa na waziri wa elimu haijaweza kuwekwa bayana. Na Waislamu hao wakisema kwa tutakwenda kulala pale mpaka tuondoe ule mfumo Kristo pale, watafanya kweli? Na serikali inajua haiwezi kupeleka askari kuwapiga Waislamu wanaodai haki yao kwa dhati, kitu ambacho wanakijua. Si kama serikali haijui. Serikali ina vyombo vyao ambavyo, hebu tuambieni kuna nini kule, na bila shaka zimepelekwa taarifa kuwa wanachosema Waislamu. Marehemu Malima akiwaambia katika baraza la mawaziri, msipuuze maneno ya Waislamu jamani, wasikizeni Waislamu, na wao ni watu kama nyinyi, wanahisia kama zenu, watoto wao wanadhulumiwa katika elimu.
Okay.
Sasa ndio wakaona kama kawaida lazima utafutwe upawa. Unajua kazi ya upawa? Upawa kazi yake ni kuopolea nyama za moto kwenye chungu, na BAKWATA hiyo ndo kazi yao, kuwa watoe sasa Waislamu katika lile lengo ambayo wanataka kwenda kwenye ngome.
Kazi ya
Ukishaikamata baraza la mitihani lile likafanya kazi yake kwa uadilifu, patakuwa kuna shida. Haichukui miaka 10 20, hali itabadilika, wanetu vile vile watakuwa na pasi vizuri. Wallahi haya ni katika mambo ya msiba. Ungetegemea BAKWATA wazungumze hilo. Umesikia BAKWATA wazungumza kuhusu NECTA, baraza la mitihani?
Hawajazungumza. Hawajazungumza.
Sasa hii yote hakuna hata mtu mmoja hapa amewasema BAKWATA kwa wema. Ndio wanasema Waislamu huko mikoani, sijui muridi, sijui tarika, watasimama kwa hawa, kutetea hawa, watetea hawa, hawa watu watufedhesha.
Aha.
Wasafishe kwanza ile ofisi yao pale, waondoe ule uchafu ule wa vile vibanda vile. Angalau waweke maduka ya vitabu basi pale, au hata biashara ya bizari chumvi, kuliko kuweka watu wanaweka upuuzi pale, mambo kutufedhesha kabisa.
Okay. Sheikh Muhammad Saidi, Nataka nimwambie msikilizaji kwamba isikiliza Radio Kheri, faraja kwa umma, faraja kwa Waislamu, 104.1 kutoka jijini Dar es Salaam.
Asante Sheikh.
Lakini pia unaweza kusikiliza Radio Kheri kupitia www.radiokheri.com. Popote pale duniani unaweza kutusikiliza. Na kipindi cha Jukwaa kwa Asiye na Jukwaa leo hii cha rushwa na Radio Kheri, lakini pia waweza kukisikiliza kupitia Radio Iman pale mkoani Morogoro, lakini pia waweza kukisikiliza kupitia Radio Kiblatain ya kule mkoani Iringa.
Nataka nikwambie kitu kidogo kidogo hapa. Nadhani huu ni wakati wake, ingawa itoka nje mada. Mitambo ya Radio Kheri alinunua marehemu Kigoma Malima kwa kuona ile dhiki Waislamu walikuwa wanapata, ndio akainunua akawaletea Waislamu.
Okay.
Na wao leo tuko hapa, Mwenyezi Mungu mlipe Malima kwa alipo. Tunazungumza hapa leo, tunazungumza na Waislamu dunia nzima.
Sure.
Kwa tena pesa akatoa mfukoni mwake.
Okay.
Hii leo tunazungumza Malima. BAKWATA wamemwenza Malima, wametoa nishani BAKWATA, wametoa nishani. Unakumbuka BAKWATA wametoa nishani, unajua?
Nakumbuka wamempa.
Unajua wamempa nani ile nishani? Unaogopa kusema? Nitasema mimi. Wamempa Reginald Mengi. Kweli BAKWATA unatoa nishani? Aboud Maalim amejenga misikiti mingapi hapa? Sheikh Hassan bin Amiri kasomesha watu wangapi hapa?
Aha.
Eh? Sheikh Mohamed Ayubu amesomesha watu wangapi? Tanga leo unakwenda kukuta mke kasoma kwa Tamta, mumewe kasoma kwa Tamta, mtoto kasoma kwa Mta, mjukuu kasoma kwa Tamta. Unakwenda kutoa medali kumpa Mengi. Kweli hawa watu hawa. Alafu watu waambia sisi kuwa eti watakuja watu kuja kuwatetea hawa. Eh? Wallahi unatia sana uchungu wa watu. Eh?
Okay.
Watu waliofanya makubwa katika kuendeleza dini hii wako kutoa medali kwa Mengi kwa senti chache tu.
Okay.
Ashtaruna ayat thamanan qalila. Eh? Wallahi ajabu sana. Yani kichekesho. Mimi leo watu wengi wananipigia, Mohamed lazima uje zungumze, Mohamed lazima uje zungumze. Nasema watu hawajui bwana, njoo wasikize bwana. Wallahi wakati mwingine sisi hatuna haja kuwashambulia watu hawa, lakini wakati mwingine wanatufikisha mahali naogopa mimi kama sikusema kesho Mwenyezi Mungu ataniuliza, Mohamed, mimi nilikupa elimu hii, wewe umeitumia vipi?
Haya. Sheikh Muhammad Saidi anasema BAKWATA ni chama hatari sana.
Naam bwana wangu.
Mkoa wa Kilimanjaro makongamano yanahitajika. Naitwa Hemedi Mduma Mabungo kutoka Moshi. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum shekhe, unachongea ni sawa kabisa, bila BAKWATA mfumo Kristo hauwezi simama, hivi hawamuhofu Allah. Yeye anaitwa Hassan Abdul kutoka Dodoma. Alafu Hija Twahir naye pia kutoka Dodoma anasema nakupongeza sana Sheikh Muhammad Saidi, kiukweli vijana wa leo twapata somo kubwa kutoka kwako. Anasema anaitwa Hija Twahir kutoka Dodoma. Mwingine anasema asalamu alaikum, kweli hawa viongozi wa BAKWATA wanafuata kweli kitabu cha Allah? Ni aibu watu wanasema hata hawashtuki. Anaitwa Idi, yeye anapatikana Usariva. Usariva Arusha hiyo.
Alhamdulillah. Arusha.
Nakushukuru sana kutoka hapo Usariva Arusha. Mwingine anasema asalamu alaikum, tunafahamu kwa uchache na tunashukuru kwa elimu yako. Anaitwa Rubega Hussein, yeye yupo Iseni kule Mwanza. Aha. Mwingine anasema huo ndio ukweli wa mambo Sheikh Muhammad Saidi, anaitwa Muhammad Ali Masjid Al-Najash pale Kilosa. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, nadhani utimilifu kama mtu amepungua viungo hafai kwa nafasi hiyo, na BAKWATA si dini. Anaitwa Abdulaziz kutoka Moshi. Huyo ni Abdulaziz wa Moshi. Mwingine anasema mimi nawakumbusha hao BAKWATA wanaposema sisi ni kikundi kidogo tu, wanajidanganya, kwani hata dini ya Kiislamu ilianza kwa watu wachache. Anaitwa Abdullah kutoka Zanzibar. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, nimefurahishwa sana na maandamano ya siku ya Ijumaa, na ile ilikuwa ni salamu kwa mfumo Kristo. Rajab Muhammad Kibwana wa Mbagala, Dar es Salaam. Mwingine anasema asalamu alaikum, Mimi nafikiri tuchukue mashoka na mitarimbo tuitoboe BAKWATA. Anaitwa Bashir Salim wa Arusha. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, naomba niulize, hivi huyo anayejiita mufti amewekwa na nani? Maana tumechoka kuwa na vibaraka katika dini yetu ya Kiislamu. Yeye anaitwa Baba Yusuf kutoka Mwanza. Anasema asalamu alaikum, pongezi nyingi sana kwa Sheikh Muhammad Saidi. Nasikia mashehe wetu wa Baraza Kuu na jumuiya wasikia wanatuhumiwa na polisi kwa uchochezi. Je, ni kweli? Anaitwa Ali Mbaruk, hakusema wa wapi. Alafu mwingine anasema kwani ni kitu gani kinatushinda kuondoa BAKWATA? Waislamu tuwe na umoja, tuiondoe BAKWATA, tutafute jina jipya. Juma Ali Mwema kutoka Dar es Salaam. Aha. Alafu anasema ofisi za BAKWATA hatuzihitaji. Je, mali zetu tutazipataje? Yeye anaitwa MM Kipingula kutoka Chanika. Watu wa nyumbani nao wameshtamaa kidogo hapa. Anasema asalamu alaikum, mawazo yangu zikutane taasisi zote, tuchague mufti mwingine na jina jipya. Yeye anaitwa Baraka kutoka Tanga. Aha. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, kwani hao BAKWATA ni akina nani? Anasema anaitwa Idi Nzori kutoka Tanga. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, hakika Waislamu wa Tanzania hatutotoka hapa tulipo mpaka tuamue wote kwa ujumla, hatuitaki BAKWATA. BAKWATA si Quran. Anaitwa Sogora Mwishehe wa wapi? Hajasema hapa. Anasema kwa namna tunavyoichukia BAKWATA, hata tangazo lao la hija tumelichana hapa Dodoma. Yeye hakusema anaitwa nani, lakini inavyoonekana ni kutoka Dodoma. Mwingine anasema asalamu alaikum, mimi nahitaji utaalam wa kujilipua, niko tayari kwa hilo, nionyeshe njia ya kujikomboa. Anaitwa Nampatipati kutoka Mtwara. Nampatimpati wa Mtwara. Hayo ni mawazo yake. Anasema hapana, hii ni nyingine. Anasema haya mambo yanaumiza sana, niwaombe ndugu zangu tuzichangie taasisi zetu zipate nguvu, muhimu tupeane mwongozo wa kuzichangia. Anaitwa Mwamkufi wa Kijichi. Anasema asalamu alaikum, mawazo yangu nawaomba hizo taasisi zifike vijijini, kwani BAKWATA ipo mpaka vijijini. Anaitwa Mr. Shemela wa Lushoto. Anasema asalamu alaikum, naitwa Hassan Waziri, niko Moshi. Sheikh Muhammad Saidi, siku zote ulikuwa wapi? Tunakosa miongozo sahihi ya kuipigania dini yetu kama hii. Aha, Hassan Waziri kutoka Moshi. Hapo anasema mimi sihitaji kusikia neno BAKWATA, kwani hiyo sio taasisi ya Kiislamu bali ni ya Kikristo. Mudathir H Mkira kutoka Kahama. Asalamu alaikum, niliwahi kufika BAKWATA kuomba huduma kwa wanafunzi wa Kiislamu, lakini sikupata ishara yoyote pale ofisini, kwani hata mwitikio wa simu wa watendaji wa ofisini ni rusharoho. Anaitwa Masudi kutoka Zanzibar. Kupitia 15522 jamani, nasoma zile message zenu. Chukua simu yako ya mkononi, ingia sehemu ya kuandikia message, andika herufi KH, acha nafasi moja, mawazo yako, maoni yako, ushauri wako, swali lako liandike hapo, alafu hiyo message itume kwenda kwenye namba 15522. Kipindi chaitwa Jukwaa kwa Asiye na Jukwaa, radio ambayo waisikiliza itwa Radio Kheri, faraja kwa umma, faraja kwa Uislamu. Lakini pia tumeungana na ndugu zetu wa Radio Imani pale mkoani Morogoro, pamoja na jamaa zetu wa Radio Kiblatain kutoka pale mkoani Iringa. Okay, anasema asalamu alaikum, kwa kweli BAKWATA haifai. Anaitwa Mr. Bacha kutoka Zanzibar.
Sheikh Muhammad Saidi, nikupe nafasi kutoa pia mjumuiko wa mawazo yako katika hizi SMS ambazo nimezisoma.
Mbukusi, niseme nini? Waislamu wenyewe washasema. Na mimi na haja kusema neno hapo. Waislamu wenyewe washasema, mimi niseme nini shekhe?
Kwa sababu ile unajua ile ukisema na mimi napata ile nafasi ya kumeza mate kidogo, maana unajua ninazo message za kutosha nyingi kweli kweli.
Umewasikia Tanzania nzima. BAKWATA ni mkono wa kulia wa mfumo Kristo.
Okay.
Ni mkono wa nini?
Wa kulia.
Wa mkono Kristo. Ukimkata mtu mkono wa kulia, basi umemmaliza. Na mfumo Kristo unajua kuwa huwezi kutawala nchi vyema na wakafanya dhulma yao bila BAKWATA. Na sisi hatuwezi kupoteza muda kwa kutaka kupambana na BAKWATA, kwa sababu ule ni mtego. Itakuwa ataingia mtego wa panya, Ataingia aliyekuwemo na asiyekuwemo.
Aha.
Hatutoingia sisi, hatuna haja ya kupambana na BAKWATA. Uislamu unakwenda, shule zinajengwa. Leo nilikuwa na sehemu za Ilala, nimeshangaa shule ambazo naziona Waislamu wamejenga kule, msikiti pembeni wameweka shule, na hakika ukiona wanavyotoka na zile hijabu, shekhe, wale ndio nguvu yetu sisi.
Ah. Ah.
Umeona kwenye maandamano kama walikuwepo siku ile, vijana walivyojitokeza, eh? Sasa kama tumeshafikia pale, sisi tuna haja ya kupoteza muda? Lakini kama nilivyokuambia ni kuwa hii kuwa nataka kuvamiwa, nataka nini, kutaka kutupoteza lengo kwa sababu ya baraza la mitihani. Kwa sababu pale tukifanikiwa inshallah kulivunja lile baraza, wakawekwa watu ambao hawaonei Waislamu, mambo yatakuwa ni vizuri.
Ah. Okay.
Kile ni kitu muhimu sana, wizara ile ya elimu. Kwa sababu gani? Hawawezi kutuzuia sisi kufungua shule, hilo hatuliweza. Lakini vipi wataweza kutuchuja tusipate elimu ya juu? Ni kupitia baraza la mitihani, na tukikamata ile tukaweka watu waadilifu, basi.
Okay.
Azimio la Tungi lilisema, jamani, kuanzia sasa, unalikumbuka azimio la Tungi?
Ah. Nikumbushe.
Waislamu basi hii
Mm.
basi hii. Wewe mtoto wako alikuwa anaongoza darasani, darasa la 7, wewe unasaini zile ripoti, unaziona. Imefika kuchaguliwa kwenda form 1, kachukula mtoto wa Kikristo ambaye mwanao anasema baba huyu mimi nikimkanyaga. Wewe usije kwetu kulalamika, nenda wizarani kule kapambana nao wao. Umeshindwa, njoo kwetu. Jamani, unajua wa Nigeria wa Nigeria shekhe, hawa watu wa Hausa hawataki mchezo na dini yao. Unamgusa mmoja basi ndio jua umeigusa jamii nzima. Kule umekwenda wizara ya elimu na kuzungusha, njoo utuambie sisi Waislamu, mwanangu, ripoti ndio hizi, miaka 7 yote huyo wa kwanza kachukuliwa Richard. Sisi tutakwenda kule kuuliza. Hapo ndio tulipofika, hakuna tena mambo haya. Sasa hili wanaliona, ili wimbi wanaliona linakuja, ndio wanataka kutulisha, wanatulishia na ikichambo cha BAKWATA kuwa inataka kuvamiwa na Waislamu.
Aha.
Waislamu wenyewe washazungumza hapo, mmesikia. Mimi sina haja kusema chochote.
Haya, naomba niendelee basi kupitia hizi message ambazo wasikilizaji wamenitumia, angalau kuwapa haki zao na wenyewe.
Naam.
Sio mchezo. Sio mchezo Sheikh Muhammad Saidi.
Naam.
Hizi nyingine nitaziacha.
Hazisomeki.
Hazisomeki hizi nyingine, lakini nitasoma zile ambazo angalau zime.
Zina afadhali.
Naona watu wa Kahama, Mwanza na Iringa wamechachamaa kweli kweli.
Alhamdulillah.
Sijui ni nini, wao watakuwa wanafahamu zaidi.
Hapana, dhuluma inafika mahali watu wanachoka. Kwa nini mimi leo nasema hapa? Mimi nilikuwa sisemi namna hii. Lakini akasema mpaka lini itakuwa hivi? Na mimi vitu navijua. Kesho Mungu atakuja kuniuliza mimi. Mimi leo napigwa simu, Mohamed, lazima uzungumze. Lazima, lakini mimi nizungumze na mtu ambaye hajui historia.
Na hili nitakuja kukuuliza mwisho tukifunga kipindi, namna ambavyo upo lo umuhimu wa kipekee kabisa wa mashehe zetu na sisi vijana kuifahamu historia kama hii.
Inshallah. Sasa.
Anasema Wazee wetu walitafuta uhuru. Laana tu ni kutoiondosha BAKWATA. Anaitwa Mursal Yahya kutoka Lushoto, kama atakuwa amefahamika vizuri. Mimi nimemfahamu, kwa maana kwamba tunaweza tukapata laana kwa kutoiondoa BAKWATA, kwa sababu wazee walipigania uhuru kwa nguvu zao.
Naam, sasa maana kama tulikuwa na nguvu sisi kupambana na Mwingereza, vipi tunashindwa kitu kama BAKWATA? Hapana, hapo wamepunguza, sio BAKWATA, kuiondoa hii dhulma ya mfumo Kristo inatushinda kwa sababu mfumo Kristo umekamata nafasi ya wale Waingereza walikuwa wakitutawala. Na sisi tumekuwa wale wazee wetu wakina Hassan bin Amiri wanadai, maana sasa hivi hizi harakati ni kama vile tunadai uhuru mpya, wasema ukombozi wa pili, second liberation. Kwa sasa tunadai uhuru, Waislamu wanadai yale ambayo waliyadai mwaka 1954 baada ya kuanzisha tano.
Haya, anasema imefikia wakati sasa Waislamu wa Tanzania tudai kile kiwanja ambacho kilitakiwa kijengwe chuo kikuu mwaka 1968 na udhamini ulishapatikana kutoka serikali ya Misri. Mashehe wachukue hatua kukirudisha hichi kiwanja. Anaitwa Harith Ali kutoka Tanga, Majani Mapana.
Nitamjibu hilo. Wiki iliyopita Radio Imani walifanya kipindi na Mufti akazungumza, Mufti BAKWATA akazungumza kwenye radio, anasema kuwa wameuza mali ile kama katiba inavyoruhusu, na swala kuuza mali ile ya Waislamu si swala ya mashehe, ni swala la watendaji. Hiyo ndio kauli yake, kuwa wana haki wao ya kuuza mali ya Waislamu, wala yeye hakuonyesha masikitiko kwa imali. Wallahi, mambo ya ajabu kabisa.
Harith Ali kutoka Majani Mapana, Tanga, jibu umelisikia. Kwa hiyo endelea kuisikiliza Radio Kheri. Anasema kuhusu elimu na shauri, mitihani ikisha sahihishwa irudishwe mashuleni na kupewa wanafunzi wenyewe. Anaitwa Suleiman Mkimbizi kutoka Zanzibar. Anasema twendeni BAKWATA tukafanye mambo. Baba Sakina kutoka Ulongoni, Gongo la Mboto. Alafu anasema asalamu alaikum, kaeni nao muonge nao, huenda Mungu akawaongoza. Yeye anaitwa Mwalimu Kije kutoka Zanzibar. Mwingine anasema nionavyo mimi Soraga, BAKWATA na Pengo ni baba mmoja, watu hatari kuliko Firaun, tuwe macho. Anaitwa Muhammad kutoka pale Zanzibar. Anasema asalamu alaikum, Ibra Kilangi yuko Mabibo. Hao BAKWATA tunawapa muda hadi Disemba waondoke, vinginevyo watajuta. Kutoka Mabibo, hayo ndiyo maoni yake. Asalamu alaikum, anasema naitwa Jamila Hashim, napatikana Songea. Inasikitisha, inahuzunisha, manake sina hata la kusema. Jamila Hashim kutoka Songea. Salamu alaikum, makafiri hawatoacha chokochoko mpaka wahakikishe tumefuata dini yao, ndiyo maana wameanzisha BAKWATA, baraza la kuwadhibiti Waislamu Tanzania. Hamisi kutoka Tabata. Hayo ndiyo mawazo yake. Jamani, nyingine hizi nashindwa kuzisoma kutokana na namna ambavyo zimeandikwa, kwa hiyo mtanuia radhi, lakini bado nahitaji meseji zenu kupitia 15522, ambapo cha kufanya ni kuchukua simu yako ya mkononi, alafu unaingia sehemu ya kuandikia message, unaandika herufi KH, unaacha nafasi moja, mawazo yako, maoni yako, ushauri wako utaandika hapo, na hiyo message utaituma kwenda kwenye namba 15522. Anasema huyu Nyerere laanatullah ametuathiri, na hata sisi Wazanzibari Waislamu tuwe pamoja katika dini yetu. Salum Usi kutoka Zanzibar. Alafu mwingine anasema asalamu alaikum, kwani BAKWATA na mkoloni nani zaidi? Tuingoeni. Anaitwa Abasi Jumanne kutoka Arusha. Mwingine anasema Waislamu tuanze na hao BAKWATA tuwang'oe kabla hawa makafiri. Yeye anaitwa Saidi Hamisi kutoka Kigoma Kibirizi.
Shembukuzi, mimi nakwambia utafika wakati hapa hawa masheikh wa BAKWATA watakuwa wanazomewa mji wa Dar es Salaam. Wallahi nakwambia, watakuwa wakifika wanatemwa mate hawa watu kama kujitizama.
Okay.
Hawawezi kuifanyia dini ya Allah mchezo kama hivi bwana.
Aha.
Wallahi hawawezi kufanya. Wasikilize hizi message zinazotoka huko mikoani kwa watu chungu mzima. Wajiulize, ndo hawa wanasema wana watu. Mbona tujasikia watu kuja kwa hata mtu mmoja katika hizo message kuwatetea BAKWATA? Hata mtu mmoja. Ni kwa sababu hawa watu kwa kweli wamewafikisha Waislamu hapa kwenye koo.
Kuna message moja kutoka Lindi hapa siwezi kuisoma, lakini ndo kama hayo ambayo unayasema.
Hakika watafika mahali watakuwa wanazomewa watu, watakuwa hawana heshima.
Okay.
Na ngoja nikwambie, ukitaka heshima yako itoke, basi wewe ingia BAKWATA tu.
Okay.
Mara moja heshima yako itavunjika. Kwa sababu BAKWATA ni sawa sawa na najis. Unaweza kuitoharisha najis? Ha? Niambie. Ha?
Unao uwezo wa kutoharisha kile kilichonajisika,
Lakini sio najisi yenyewe.
lakini sio najisi yenyewe.
Kwa sababu haikuanzishwa BAKWATA kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe unajua nafasi ya Hassan bin Amir, ucha Mungu wake. Wallahi mimi hata ya kusema wakati mwingine na kwa sina. Halafu ondolewa Hassan bin Amir mwekwe nyinyi. Mtegemee radhi ya Allah.
Okay.
Ha? Kuwa mwende.
Hamis bin Nasoro, Sheikh Muhammad Hamisi, Mohamed Saidi ni miongoni mwa watangazaji wa Radio Kheri.
Naam. Naam. Naam.
Yeye anakupongeza sana, lakini pia anaipongeza Radio Kheri, anaipongeza Radio Imani, anaipongeza Radio Kiblatain, na mwisho hapa amemalizia kwa kusema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Asante bwana.
Asanteni sana watangazaji wote wa Radio Kheri, Radio Kiblatain, Radio Imani kwa namna ambavyo jamii ya Kiislamu leo yaelimika.
Alhamdulillah, namshukuru bwana.
Hamis bin Nasr mtangazaji huyu wa
Tuongezee dua Sheikh, atuongezee dua.
Radio Kheri hapa.
Asante.
Message kutoka Zanzibar anasema asalamu alaikum, naitwa Yusuf M Isa kutoka Zanzibar. Hata huku kwetu tumechoka na mfumo Kristo, wakombozi huku ni uamsho, mfumo Kristo umetanda.
Mbukuzi, kwa jamaa wa Zanzibar, ikiwa anataka kujua hasa jinsi wao ule mnyororo ulivyokamata 64, wasome kitabu cha Dr. Haritha Kasani, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru.
Okay.
Watajitambua kwa nini wamefikishwa hapa walipo.
Aha. Mtangazaji wa Radio Kiblatain Abdul Karim Mshana anasema, shehe, hujatoa comment zako juu ya kuuzwa kwa ile Al-Haramain Lindi na Shauri Moyo, labda una comment gani, una mawazo gani na vitu kama hivyo?
Naam.
Abdul Karim Mshana kutoka Radio Kiblatain.
Sheikh Abdul Karim, mimi niseme nini? Wewe unategemea kheri kwa BAKWATA kwa sababu ile ndio kazi waliopewa, kuufuja Uislamu. Sasa usitegemee kama wao wanaweza kukaa. Hebu nionyeshe hata msikiti mmoja. Nenda pale Masjid Faruku katizama ulivyo. Ofisi zao, nimerudia tena na wala sio aibu kusema. Mimi katika miaka 60 babangu akikaa mtaa wa Lindi unakuja mpaka International Hotel unakutana na Nkrumah pale. Sisi tukikaa katikati pale. Kwenye kona ya ule mtaa wa Lindi na nadhani Indira Gandhi hii, pale ndio zilipokuwa ofisi za East Africa Muslim Affairs Society. Mimi nikipita siku zote pale, niko kijana mdogo miaka 12 13. Ukizitizama ndani ofisi nadhifu kwa jicho langu mimi nimeziona. Na zile ndio ofisi ambazo baada ya kuvunjwa waliwekwa askari pale. Wamewekwa askari pale, hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka pale. Huwezi kufananisha na kile choo cha pale Kinondoni. Ile ni aibu hata kwa kumleta mtu Muislamu kwambia sisi Waislamu wa Tanzania ile ndio ofisi yetu. Aibu.
Okay.
Lakini yote ile ni katika laana Mwenyezi Mungu ataka kuwaonyesha kwa hawa watu wajalana hawa ndio wanaweza kukaa mahali kama pale na wasifikirie kutafuta ofisi. Hebu tazama majengo yote yalikuwa mazuri Dar es Salaam hii.
Sheikh Muhammad Isa anataka kuchangia.
Asante.
Sheikh, salamu alaikum.
Aha, tunakusikiliza. Naamini kwamba unafuatilia mjadala wetu vizuri hapa na Sheikh Muhammad Saidi, na utakuwa na mawazo na mchango na vitu kama hivi. Tunakusikiliza Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ba'd. Yuko msemaji alipata kusema mwana wa chuoni, man lam ya'rif at-tarikh la ya'rif halahu wala ya'rif kaifa yakunu mustakbaluhu. Mtu ambaye hajui historia hawezi kujua hali yake ya sasa, kwa nini iko hivi, na pia hawezi kujua mustakbali wake utakuwaje. Anapozungumza Alakhi Muhammad Saidi akatujuvya historia ilivyokuwa huko nyuma, anatufanya tuwe na kioo Waislamu cha kujiangalia, ni wapi tulipokosea, wapi tulipoteleza, na kwa nini hali yetu iko hivi sasa ilivyo. Nimekuwa katika gazeti la Kisiwa nikiandika ile makala inaitwa The Psychology of Defeat, yani saikolojia ya mwenye kushindwa.
Aha.
Na kwamba mtu anayejiona yeye ameshinda mara nyingi huwa ana saikolojia yake inamwambia mdhibiti huyu uliyemshinda, kwa sababu usipofanya hivyo atakuja kukupindua, achukue tena nafasi ile na wewe uwe chini, yeye awe juu. Kazi hii imekuwa inafanywa toka wakati wa ukoloni au toka wakati dola ya Uislamu ilipoondolewa huko Hispania, ikaja ikaondolewa mpaka na Uturuki, na wakoloni wakatawala nchi zetu hizi. Kazi ilikuwa ni moja tu, kupambana na Uislamu. Historia inaonyesha hivyo, kama alivyozungumza Al-Akhi Muhammad Saidi na wanahistoria wengine. Lakini pia jambo baya kabisa ambalo walilifanya maadui wa Uislamu ni kuwawekea Waislamu chombo ambacho hicho chombo kitawadhibiti Waislamu. Na chombo hicho ndicho hicho ambacho chazungumzwa leo, hicho chombo cha BAKWATA. Mwaka 92 Waislamu walichoka, mwisho wa kuchoka wakawa wameamua kuiondosha BAKWATA. Lakini walioiunda BAKWATA walisimama imara kabisa na wakahakikisha kwamba jaribio hilo haliwezi kufanikiwa. Kwa muda wa miaka Waislamu wakasema kwamba si muhimu kushughulika na BAKWATA, kama alivyosema Al-Akhi Muhammad Saidi kwamba sisi hatuna sababu ya kupoteza nguvu kusema kuiondosha BAKWATA, kwa sababu ili uiondoe BAKWATA utapambana na walioiunda BAKWATA, na ni watu wenye nguvu za kiutawala, nguvu za kisiasa, nguvu za hata vyombo vya dola. Kwa hiyo unapoamua kupambana na BAKWATA uwe umetengeneza nguvu ya kweli kweli. Sasa labda tu kwa hasira walizonazo Waislamu, message inazozisikia na nini, hivi ni kweli hiyo nguvu ipo ya kuweza kusema kwamba tunaamua sasa kwamba vyovyote na iwavyo, ipo nguvu hiyo? Maanake nguvu hii ambayo tunaitumia hivi sasa, kama alivyosema Laki Mohamed Saidi, kwa kutengeneza mfumo wetu wenyewe wa elimu, mfumo wetu wenyewe wa afya, mfumo wetu wenyewe wa huduma za jamii. Unaona umma bado umefarakana kiasi kikubwa mno kwa mfumo wa kutumia nguvu tena kuzigawa, tuseme tunaenda kupambana na BAKWATA, tunatolewa katika ajenda Waislamu, tunatolewa katika ajenda, na hapo sasa kuna mchakato ya masuala ya katiba huko pale ambayo ndio itakuwa mustakabali wetu miaka 50 mbele. Unaona, tukipoteza muda hapa na swala la sensa limeshatuchukulia muda sana. Hivi tumezungumza, watu wanashughulishwa na kesi nchi nzima, sisi wengine tuna habari kesi nchi nzima. Wengine wametozwa leo faini, walikuwa wanafungwa pale Sumbawanga, wametozwa faini 50,000 50,000, wamelipa, wameachiwa. Kuna wengine wameshafungwa Korogwe, kuna wengine kesho wanaenda mahakamani Morogoro, kuna wengine wanaenda mahakamani Kigoma, kuna wengine sijui maeneo gani. Tunashughulishwa kwanza kwa upande huo, halafu tumeshaingiziwa ajenda sasa kupambana na BAKWATA, tutashughulika tena. Na katika hatua hii ya maoni ya mchakato wa katiba, watu wa upande wa pili, maaskofu wamewahimiza, na sasa wanatoka mpaka masista Kwenda kutoa maoni ili yaingizwe kwenye katiba mpya, na maoni yao mengi ni kupinga Waislamu, mahakama ya kadhi, kupinga kujiunga na OIC, dhuluma za Waislamu, hata kuvaa hijabu. Sasa wamerudi wanasema iondolewe hijabu katika mashule na nini. Hizo alizokuwa anasema Alakhi Mohamed Saidi, shule pembeni mwa misikiti watoto wanavaa hijabu, kwa hiyo Wakristo tena. Sasa ninachokihofia mimi ni kwamba Makata na pamoja na Akhi Mohamed Said hapo atanisaidia vile vile, ni kwamba Waislamu tusitengenezewe ajenda. Ajenda zetu sisi ni dhuluma ndio tumeelekezewa. Dhuluma zinafanywa na mfumo na kila mtu ameshaelewa sasa. Hata ukitaja tu mfumo anajua ni mfumo gani. Huna haja ya kuongeza mudhafu ilai. Na wapi pa kuanzia ndio masuala ambayo umma unatakiwa sasa hivi ukae uangalie tunaanzia wapi. Lakini tukisema tunaenda kuanzia BAKWATA tutashindwa hiyo, kwa sababu BAKWATA unavyoona pale ni kitu kilichotangulizwa mbele. Nyuma huko kuna nguvu kubwa inaiangalia BAKWATA. Nguvu hiyo haiwezi kuwashinda Waislamu, nguvu hiyo haiwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, lakini tunaangalia lililo aula kwa sasa ni lipi? Nguvu zetu tukapambane na BAKWATA jamani, ambapo watakuwa wamefaulu sana. BAKWATA vyovyote iwavyo na dhuluma wanazofanya na nini, ni Waislamu wenzetu. Tutakuwa tupigana Waislamu kwa Waislamu sisi wenyewe wenyewe, makufari free kwenye katiba, free kwenye kujiandaa kwa uchaguzi 2015, free katika mambo ya memorandum of understanding na huduma zao za kijamii na mahospitali na vyuo vikuu vyao, free katika kila kitu. Sisi ndio tutakuwa tumeingia kwenye mapambano ya wenyewe kwa wenyewe, nguvu zetu zitaisha wenyewe kwa wenyewe. Hebu tutoe priority, tuanze na lipi? Mimi kwa maoni yangu, yani kipaumbele hakipo kwenye kuanza na BAKWATA. Kipaumbele kipo kwenye kuupanga umma, ujue nani viongozi wao, wakisema umma mzima unasikiliza, kama ambavyo ilitokea katika zoezi lililopita, watu walisema umma mzima ukasikiliza, ikawa ni vigumu kuwatoa watu wale. Hao ndio watu ambao mmewaona walivyoinuka na wako tayari hata leo ukiwaambia hili tufanye. Lakini viongozi tuwe makini, tusiwachukue nguvu ya umma na hamasa ya umma tukaenda kuitumia katika mahala ambapo matunda yake yatakuwa ni madogo, manufaa yake yatakuwa madogo kuliko hasara yake. Hasara yake itakuwa kubwa zaidi. Tuangalie vizuri masuala haya. Strategia ya kiongozi aliye makini ni kuangalia nguvu za watu wangu, nguvu za adui, alafu nianze na lipi kwa mujibu wa nguvu zangu nilizonazo na za adui zilizopo. Mimi kwa maoni yangu, priority na kipaumbele sio kuanza kupambana na BAKWATA. Hayo ndio maoni yangu mimi. Ninachokitaka ni Waislamu kwanza wameshamjua adui yao ni nani. Hata huyo BAKWATA kumweka katika uadui, hilo ni jambo ambalo kila Muislamu humwambii, anajua. Lakini nguvu zetu tuzihane, tuzitengeneze na zifanye kazi gani sasa hivi, ambayo baadaye hiyo BAKWATA itaondoka yenyewe tu. Tazubu BAKWATA itakuja ondoka BAKWATA kama mafuta unavyoweka kwenye kikaango, siagi ile na ikayeyuka yenyewe. Hata waliokuwa ndani ya BAKWATA wenyewe watakuja kusema jamani, sisi Waislamu wenzenu tulikosea, tumetubu na nini, ikiwa umma utakaa sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum. Allah anatuambia enyi mlioamini, alaikum anfusakum, kwa hali iliyofika sasa juu lenu ni kutengeneza nafsi zenu, kutengeneza kundi lenu liwe imara. La yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, kama ninyi mtakuwa mmeongoka, waliopotea wawe ni BAKWATA wawe ni nani, hawatokudhuruni chochote nyinyi mkikaa sawa sawa na mkawa mnajua lengo letu ni nini na tunakwenda wapi. Kuna mambo mbele ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi na muda unakwenda. Zoezi la kutoa maoni kwenye katiba limesimama, suala la kujiandaa kwa ajili ya 2015 limesimama, suala la kuangalia tunafanya nini kwa ajili ya kutengeneza nguvu za umma, vijana wetu kuwawezesha kiuchumi, kijamii na mambo mengine. Mimi nasema kila siku BAKWATA is not a problem. BAKWATA ni maudhi tu, kama Mwenyezi Mungu alisema katika Quran, la yadhurukum illa adha, hawatokudhuruni hawa, ile ni maudhi tu, wanatuudhi kweli BAKWATA, lakini hawana madhara yoyote kama sisi tutasimama imara. Unaona, tutaweza kujenga nguvu zetu, tutaweza kujenga hospitali, tukajenga vyuo vikuu. Sasa hivi BAKWATA huko pale tuna radio zetu, tuna TV zetu, mtandao wa radio zinazomsikiliza Tanzania sasa hivi umefanyika na BAKWATA iko pale. Wao wana radio yao moja, Radio Quran. Hizi nguvu ndio zinatakiwa ziangaliwe, tunazitumiaje badala ya kuwekewa ajenda sasa ya kupambana na BAKWATA. Tumalizane.
Wenyewe kwa wenyewe. Waislamu tuwe makini katika maamuzi hayo.
Nakushukuru sana Sheikh Muhammad Isa. Nakushukuru sana na Sheikh Muhammad Saidi, nafikiri utakuwa umesikia mchango wa Sheikh Muhammad Isa katika kile ambacho amekizungumza, na kama hivyo ndivyo, kwa kuwa SMS zinazidi ku
Shembukuzi, ngoja nitie kitu hapo. Siku zote mwambie Sheikh Mohamed Isa, wewe mwalimu wangu unanisomesha mimi. Wallahi hii haya aliyosema sina la kuongeza. Hicho hasa kwa nguvu zetu tunazipeleka wapi? Wasitutoe kwenye agenda hii. Nguvu tukaipeleka mahali sipo, ipelekwe pale mahali ambapo tutapata tija. Sheikh Mohamed, Mungu akuzidishie inshallah, amin.
Haya, kama hivyo ndivyo, kwa kuwa muda nao umeniacha sana, naomba niwashukuru wale wasikilizaji wetu wa pale Mlandizi, wasikilizaji wa pale Mererani, wasikilizaji wengine wengi tu wa Iringa ambao SMS zenu zimeingia hapa, lakini nashindwa kuzisoma kwa sababu muda nao haupo. Nimpe nafasi ya mwisho kabisa Sheikh Muhammad Isa akuage msikilizaji, alafu iwe ndio mwisho wa kipindi.
Una maana Sheikh Mohamed Said,
Sheikh Mohamed Saidi.
wallahi mimi kwa kumaliza, kwanza niwashukuru Radio Kheri kwa kunikaribisha na kunipa nafasi hii ya kuchangia mawazo yangu pamoja na ndugu zangu wa Kiislamu, na vile vile niwashukuru Waislamu wote huko mikoani ambao wametoa michango yao. Hakika kama kuna jibu ambalo walikuwa wanalitafuta BAKWATA, basi jibu wameshalipata. Asante sana Shembukuzi.
Haya, nakushukuru sana msikilizaji wa 104.1 FM Radio Kheri, faraja kwa umma, faraja kwa Waislam, kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, kipindi chaitwa Jukwaa kwa Asiye na Jukwaa. Lakini pia na washukuru sana ndugu zetu wa pale Radio Iman waliopo mkoani Morogoro, na washukuru sana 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 jamaa zetu wa Radio Kiblateni pale mkoani Iringa, ambao kwa namna moja ama nyingine tumeweza kuunganisha nguvu zetu na Waislamu wa Tanzania na wale ambao wapo nje ya Tanzania kuweza kufaidika na yale ambayo Sheikh Muhammad Saidi amekuja kutueleza hapa studio. Mimi naitwa Makata Mbukuzi, mtangazaji wa zamu hapa Radio Kheri. Kwa sasa sina la ziada. Usikivu mwema wa Radio Kheri ndio ambao nakutakia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Nipe email yako Mbukuzi, nikuletee picha hizo.
Sheikh, hizi message kwa mtu huwezi kuzisoma.
Niko nakuona pale, maana unacheka tu.
Nyingi sana.
Na zote kali.
Alafu nimegundua kitu kimoja,
Naam.
hatuna nguvu.